Je, una ndoto ya kuwa msanii mkubwa? Na kwa nini ufanye ufanikiwe? Katika maisha ya kawaida ya sisi wanadamu, 100% watu wengi wanapenda sana kutumia vitu vya copyright, na maanisha mabiti ya kudownload, sound track. Nini hatima yako? Na ufanye nini uweze kufanikiwa? Leo nataka kujifunze mambo muhimu matatu. Jambo la kwanza, kujitambua wewe kama msanii. Jambo la pili, kufanya kitu ambacho ni cha kwako. Jambo la tatu, amini kile unachokifanya ni sahihi katika maisha yako. Karibu katika channel ya THEBOY TZ1. Unaweza ukasubscribe ili usikose masomo mengine ambayo yatakujia kila siku. Katika mazungumzo au katika mwongozo huu leo nataka niwafundishe asilimia kubwa ya wasanii ambao wanasumbuliwa na copyright. Nimezunguka katika chaneli kubwa na nimefanya utafiti mkubwa sana. Nikaja kugundua kwamba tatizo kubwa wanakuwa hawajitambui. Kitu cha kwanza, anapoenda studio anaenda na biti la kudownload. Siku ya siku anafanya kazi kubwa, anaweza kukuta kurekodi anatumia shilingi 70,000. Alafu anaenda kushuti video hiyo kwa shilingi labda 500,000, 300,000. Siku ya siku anakuta kazi yake imeandikwa copyright. Kweli hili jambo linakatisha sana tamaa na kumonetize inakuwa ni vigumu sana. Na pia kuna waigizaji walio wengi ambao bado nao hawatambui nini maana ya copyright au kwa nini wanapata copyright. Unakuta mtu anaenda kudownload sound track, effect za watu ambazo siku ya siku zinamletea copyright. Sasa utamonetize lini? Utapata mafanikio lini? Tengeneza brand yako hata kama ni mbaya, hiyo hiyo inakutosha ndugu yangu. Katika masomo haya nikasema leo nisiwe mbinafsi na nisiwe mnyimi wa kuwafungua watu vichwa vyao kwa sababu wanawekeza ili wapate. 100% ya wasanii walio wengi Tanzania akaunti zao zimeandikwa copyright. Na hii nimeangalia na wengi nawafungulia na wengi tunazidi bado kuwapambania. Siku ya siku unakuta unafuta video zako, unapoteza vitu vingi kwa wakati mmoja. Wakati ungefanya kitu kwa kutulia, hata kama ni kibaya, basi watu wangekipenda hata wawili watatu, kapata au inatosha. Sasa leo hii wewe unaweka kitu cha copyright, watu wameangalia 10,000, unakuja kuifuta hiyo kazi. Huoni kama unajishushia CV? Hata YouTube, mtandao wa YouTube hawapendi kazi za kufutafutwa mtandaoni. Wanaanza kuamini kwamba labda hii channel imedukuliwa, imeibiwa. Siku ya siku unajikuta umeingia kwenye matatizo makubwa, mara viewers zinashuka, subscribe wanashuka. Tatizo nini? Chanzo nini? Chanzo kikuu ni copyright. Na chanzo kikuu ulikuwa hujatambua wakati ambao unakufaa wewe. Najua umejifunza mambo machache ambayo pengine ulikuwa huyafahamu. Usisahau kusubscribe na kulike, kucomment. Asante.